Rais Profesa Kithure Kindiki anasema kwamba kinara wa ODM Raila Odinga yuko katika hali nzuri. Kindiki amezungumza katika kaunti ya Siaya kama anavyoarifu mwandishi wetu Linda Alela.
Ni Ruto tuta Ruto.
Asante. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewashtumu wanaoeneza uvumi kuwa kinara wa ODM Raila Odinga anaugua na kuonekana kumtakia mabaya. Kithure ametaja matamshi hayo kuwa propaganda za kuwatakia wengine mabaya. Profesa Kindiki alitumia fursa hiyo kusisitiza kuwa Raila yu buheri wa afya.
Nimeomba ruhusa Mheshimiwa mzee wetu Prime Minister Raila Odinga anajua niko hapa. Nimezungumza na yeye vile Governor Orengo amesema. Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe.
Viongozi wengine waliokuwa wameandamana naye katika ziara ya kaunti ya Siaya wakisema pia waziri mkuu huyo wa zamani alikuwa na afya bora.
Mzee Tinga ni fire. Ni fire, si fire.
Naibu wa Rais, mimi nimesikia wale matapeli wa upinzani, wale kawakawa, wale hawana habari, wanazungumzia habari ya afya ya Raila Odinga. Wacha niwaambie wale washenzi ambaye wanaishi dunia ambaye hatujui kwamba Raila Odinga ako na afya njema, wao ndio wako na afya fake.
Kama unataka kujua hali iko namna gani. Hata mimi juzi nilitoka kidogo, wanasema Orengo amekufa.
Again, after this morning, I spoke to Raila where he is. And yesterday I had also rang him.
Naibu Rais Kithure Kindiki amewataka Wakenya na mashabiki wa Raila kutokuwa na wasiwasi. Kindiki akiandamana na viongozi wengine wengi aliongoza harakati ya kuchangisha fedha za kuwawezesha wanabodaboda katika kaunti ya Siaya na kuongeza zaidi ya milioni 13.4 kusaidia waendeshaji wa ndani.
Kwa hivyo sisi nataka niwahakikishie kwamba mzee ako salama. Nimeongea na yeye, anapumzika na amesema tumekaribishwa hapa.
Matamshi ya wawili hawa ni baada ya uvumi ulioenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu tashwishi za afya na mahali alipo Raila Odinga. Linda Alela, TV47.